Zifahamu njia 10 zinazotumika katika usindikaji wa vyakula. Hello everyone, karibu Nebiha Academy ambapo tuna discuss topics mbalimbali kuhusu food processing, nutrition, biashara na ujasiriamali kwa ujumla. So kama uko interested na topics kama hizi, usisahau kusubscribe to our YouTube channel na kufollow Instagram page yetu Nebiha Academy kupata update kila nitakapo upload video mpya. So let's get started. Leo nitaongelea kuhusu njia 10 zinazotumika katika usindikaji wa vyakula au food processing tunasema. Video ya mwanzo nilishaongelea ambayo nitailink hapo juu, niliongelea kwamba nini maana ya food processing, faida za food processing na kwa nini tunafanya food processing. Kwenye ile video tulidiscuss kwamba dhamira kuu ya kufanya food processing ni kwamba tunataka chakula, uhai wa kile chakula kiongezeke, kiwe cha muda mrefu. Na tukasema kwamba njia tofauti zinatumika kutokana na bidhaa tunayoitaka na malighafi ambayo tunayo. So leo tutadiscuss njia tofauti tofauti ambazo zinatumika kwenye usindikaji wa vyakula. Na hizi njia mara nyingi kutokana na bidhaa na malighafi, unaweza ukakuta njia mbili zimetumika kwa wakati mmoja au nyingine inatumika moja tu, zingine hata tatu. Inategemea na bidhaa tunayoitaka, labda na muda tunaotaka hii bidhaa kukaa kwa muda mrefu. Mfano, ukichanganya techniques mbili inamaanisha ile bidhaa inaweza ikakaa muda mrefu zaidi kuliko ungetumia technique moja. Na ili bidhaa ikae kwa muda mrefu, tunabidi tuangalie ni kitu gani kinaweza kikasababisha bidhaa isikae kwa muda mrefu, au ni kitu gani kinachoweza kafanya bidhaa iharibike mapema. Na mara nyingi hizi techniques zinatumika ili kuzuia vile ambavyo vinasababisha bidhaa kuharibika. Na bidhaa kuharibika inaweza kusababishwa na nini? Kuna vimelea ambao tunasema microorganisms kama bacteria, fungi, yeast au mold. Alafu vile vile kuna tunasema enzyme ambazo tayari zipo kwenye matunda, kwa sababu tunajua mfano tunda ukilichuma likiwa libichi, hata kama ukiliweka sehemu na ukalivundika bado linaendelea kuiva. Sasa ile kuiva inafanyika na enzymes ambazo tayari zipo kwenye matunda. Sasa sisi tunataka kile chakula kikae kwa muda mrefu, so ni lazima either tuue hivi vimelea au tustopishe ile kazi ya enzyme ambayo inaenda kufanya ile tunda liendelee kuiva. So techniques hizi zote zinazunguka hapo kwamba tunataka hivi vitu viwili tuvistopishe kwa kiwango kikubwa. Okay. Technique ya kwanza ni dehydration or drying, kwa Kiswahili nasema kukausha. Kwamba kwenye kukausha tunafanya nini? Tunachukua ile bidhaa ambayo ina kiasi fulani cha maji, na ile bidhaa yenye kiasi cha maji tunaikausha. Tukiikausha ili tupunguze yale maji kwenye ile bidhaa, kwa sababu tunajua kwamba bakteria wanapenda hali ya unyevu ili kuweza kukua. So pale tunapokausha tunaondoa ile hali ambayo vijidudu vinapendelea. So ukikausha unakuwa unatoa ile mazingira ya majimaji kwa ajili ya ukuaji wa wadudu. Na hii mara nyingi tekniki inatumika kwenye bidhaa kama matunda ya kukausha, ukitaka hata unga wa kukausha, unga wa maziwa wa kukausha, unga wa mayai wa kukausha, samaki, nyama na kadhalika. Na ukaushaji inaweza ikafanyika loko au hata kwa kutumia mashine. Loko ndio hii unakausha labda kwa jua, na kwa mashine kuna mashine special, kuna nyingine ni solar dryer ambazo zimejengwa, yani ukiacha kukausha juani ambayo mtu unatandika kwenye mkeka, kuna zingine kabisa kuna solar dryer maalum, au nyingine wanatumia hata mashine za umeme. Na so kutokana na bidhaa ambayo unaitaka, tekniki ya kukausha mara nyingi inaweza ikawa ni tofauti. Tekniki ya pili ni tunasema ni heat treatment, yani tunasema kuchemsha. Kwenye hii technique kuna techniques mbalimbali ambazo zipo Hapo ndani kutokana na nyuzi joto itakayotumika na kadhalika, ambayo tutadiscuss huko mbeleni. Ila kwenye hii technique sifa yake kuu ni kwamba tunatumia joto kuua bakteria. Mfano tunajua kwamba tunasema kuchemsha. Tunajua kwamba ukichemsha labda maji au maziwa, tunategemea dhamira kuu ni kwamba tunataka tuue bakteria ambao wapo mule ndani, kwa sababu tunajua kwamba bakteria wana mpaka nyuzi joto ambao wanaweza kusurvive ni kuanzia 5, kuna wengine hadi mpaka 60. So zaidi ya hapo, mara nyingi mfano ukachemsha kitu mpaka nyuzi joto 100, inakuwa ni kwamba umewaua wale bakteria, na ndo hiyo dhamira kuu. Na hii technique mara nyingi inatumika kwenye bidhaa kama maziwa, juice. Kwenye juice mara nyingi ni hizi bidhaa ambazo ni za maji maji ambazo zinaweza kuchemshwa. Kwenye usindikaji wa mayai, yale tunaita kama kuna wengine mayai yanakuja kwenye mfumo wa box yanaitwa pasteurized eggs, nayo yote yanaingia na technique hii inatumika. Na technique hii vile vile ndio hii technique inaweza tuliongelea hapo mwanzoni kuhusu enzymes, yani vimeng'enyo. So hii technique labda mfano kwenye upande wa matunda ukiyachemsha kidogo katika nyuzi joto fulani, unaweza ukaua zile enzymes ambazo ziko responsible katika kufanya tunda liendelee kuharibika, na baada ya hapo ukishaziua inamaanisha unaweza ukasindika yale matunda kwa muda mrefu. Ndio maana hasa hasa haya juice ambazo zimekuja kwenye box lazima zipitie process ambayo lazima yale matunda yachemshwe kidogo ili kuweza ku inactivate, yani kustopisha kazi za zile enzymes. So hiyo ndo technique ya pili. Technique ya tatu ni kwa kupunguza joto. Hapo nimeongelea kwamba nimesema hapo kwamba bakteria wao wanaweza kusurvive katika nyuzi joto ya 5 mpaka 60, inategemea na kundi la bakteria na kundi la bakteria. So chini ya hapo unaweza ukakuta mfano kama fridge, mara nyingi fridge ni mpaka -4, nyuzi joto -4. So unakuta chini ya hapo ile bakteria wanashindwa kukua haraka. Ndio maana hata ukipika chakula ukikieka katika ukastore tu kwenye hotpot bila kuweka kwenye friji kinaharibika mapema kidogo. Ukiweka kwenye friji kinakupa siku 4 siku 5, lakini mara nyingi tunatumia kwa njia ya kugandisha. Ni vyakula mfano kama sausage zako utaambiwa lazima uhifadhi katika baridi, mfano yogurt utaambiwa uhifadhi katika baridi, mfano vitu kama ice cream na kadhalika. So hii mara nyingi ni kwamba tunataka tupunguze tunapunguza lile joto ili tusiwaekee wale bakteria yani hali ya ujoto ujoto ili waweze kukua na ku multiply. Tekniki ya nne ni kwa kutumia kemikali, chemical preservation, ambayo hii technique ndo sana sana inatumika katika soko letu la Tanzania. Ndo unakuta hizi chemicals zinajulikana kama sodium benzoate, calcium propionate, potassium sorbate na kadhalika. Sasa hizi kemikali zitatumika kutokana na bidhaa. Kuna bidhaa zingine unaweza ukatumia zote mbili, kuna bidhaa zingine unaweza unabidi utumie moja. Mfano calcium propionate inatumika kwenye sana sana mikate, potassium sorbate nayo inaweza ikatumika kwenye upande wa juice, au hata sodium benzoate nayo inaweza kutumika kutoka kwenye upande wa juice. Sasa kutokana na bidhaa ambayo inaenda kutokana na bidhaa na vile vile ni vimelea gani tunataka tuzuie, kwa sababu kuna bidhaa zingine zinakuwa zinaathirika na kimelea hiki, lakini kimelea hiki hakiathiriki. So kutokana na bidhaa ambayo tunataka kwenda kuhifadhi, hizi chemicals zitatumika accordingly, yani zitatumika kufuatana na hizo bidhaa. So hiyo ni chemical preservation. Njia ya tano tunasema irradiation, na hii kwa kutumia mionzi. Na hii sana sana hapa Tanzania sidhani kama bado imeingia, labda Kwenye makampuni makubwa sijai kuona watu hao wenye, yani kwenye watu makampuni madogo madogo sijai kusikia kama watu wanatumia, lakini mionzi inatumika katika kuua wale bakteria. Unakuta kwenye maziwa sana sana maziwa haya box, unaweza kukuta maziwa yanapitishwa then yanapigwa mionzi, wale bakteria wanauliwa na bidhaa inakuwa salama kwa mtumiaji. Tekniki ya sita tunasema ni kuchachua au kwa Kiingereza tunasema ni fermentation. Sasa kwenye hii technique kinachofanyika ni kwamba tunatumia vimelea ambavyo ni vizuri kwetu sisi, kwa sababu hata kwenye matumbo yetu kuna vimelea ambavyo tunaita macroflora ambavyo vyenyewe vinatunufaisha sisi binadamu. Vile vile hata kwenye uzalishaji tunatumia vimelea, kwa kiutaalamu zaidi tunaviita probiotics, ambazo nitaelezea mbeleni kwenye video za mbeleni, kwamba hizi vimelea vinawekwa kwenye vile vyakula. Sasa vile vimelea vinavyofanya vyenyewe nao si vinahitaji kula, vinatumia sukari ambayo ipo kwenye hizi bidhaa. Ikishatumia sukari ambayo ipo kwenye hii bidhaa, inabadilisha ile sukari kuwa lactic acid ambayo inakuwa ni acid. Sasa ile acid inachofanya inapelekea yale mazingira ile bidhaa kubadilika kuwa katika acid fulani hivi. Sasa wale bakteria ambao ni wabaya hawapendi mazingira yenye acid. Kwa sababu yale mazingira yapo kwenye acid, hivyo basi wale bakteria hatoweza kukua au tunasema multiply, na hivyo tutakuwa tumehifadhi hiko chakula. Na hii tekniki inatumika sana sana kwenye vyakula kama yogurt, mtindi, wine na kadhalika. Tekniki ya saba ni kwa kutumia chumvi au tunasema salting, ambayo hii technique bidhaa inakuwa inawekwa katika kiwango kikubwa cha chumvi, na hii chumvi inachofanya ni kwamba inanyonya maji, kwa sababu chumvi nao si inataka maji. So kama ile bidhaa ilikuwa na maji kiasi fulani, ile chumvi inainyonya, na ile chumvi ikishanyonywa, basi wale vimelea au microorganism hawatoweza kutumia yale maji katika ukuaji wao. Na vile vile ile ile chumvi inachofanya wale bakteria wakiwepo pale, kwa sababu nao wale bakteria si wana chumvi kwenye miili, wana maji, sorry, wale bakteria wana maji kwenye miili yao. So ile chumvi inafanya inanyonya kama inawakausha fulani. So ile kwenye kukausha fulani inawaua wale nini? Wale bakteria. Na hivyo bidhaa inaweza ikahifadhiwa. Sasa hii tekniki inatumika kwenye vitu kama nyama, samaki, kuna zile nyama zinazokaushwa na samaki, na hata vile vile kwenye vitu kama pickles. Ndio maana unakuta mara nyingi nao vinakuwa vina chumvi chumvi nyingi. So hii technique nayo inakuwa inasaidia katika uhifadhi wa chakula. Tekniki ya nane ni kwa kutumia sukari. Hii technique ina Kiingereza tunaita high sugar concentration and syruping. Hii tekniki inataka kufanana na chumvi, lakini hapa tu kinachotumika ni sukari, kwa sababu kuna bidhaa zingine, mfano nyama, huwezi ukatumia sukari kuhifadhia. So hii mara nyingi inatumika kwenye bidhaa kama za matunda. Ndio maana hata kwenye bidhaa za matunda, ndio maana hata ukiangalia kwenye kuna matunda wale ambao sometimes mtu anatumia matunda ambayo yanakuja kwenye makopo, ukifungua yale matunda unakuta yale matunda yanakuwa kama yana rojo fulani, na hilo rojo mara nyingi linakuwa liko kwenye hali ya usukari sukari, ambayo hii tekniki inaitwa syruping. Hiyo hilo rojo, yani kuweka bidhaa katika urojo ambao una sukari nyingi inaitwa syruping, na yenyewe inaenda kufanya kazi ile ile kama ingeenda kufanya ile chumvi. Tofauti tu hapa, hii ni chumvi, hii ni sukari. Tekniki ya tisa ni kwa kupunguza maji au tunasema concentration. Hii sio kama kukausha. Kukausha tunataka maji yanapungua kabisa, ni mpaka bidhaa inakuwa katika mfumo, yani imekauka, lakini hii inakuwa kama tunalipunguza, inakuwa kama lirojo lizito. Ndo hapa zinaingia bidhaa zako kama tomato paste, kama unajua ile maziwa ya sona, condensed milk, evaporated milk, yanakuwa kwamba yanatengenezwa yanakuwa mazito fulani. Sasa mara nyingi hii technique haitumiki yenyewe, inaweza ikatumika imechanganywa na technique Mbili, unaweza kukuta imechanganywa, imetumika technique mbili. Unaweza kukuta mfano hasa hizi tomato paste, unaweza kukuta imefanyiwa concentration na vile vile imetumika technique kama kwa kutumia kemikali au kwa kuchemsha na kadhalika. Tekniki ya 10 ni kwa kutumia moshi au ni smoking. Smoking kwenye hii tunatumia moshi kwa ajili ya kukaushia bidhaa, na mara nyingi huu moshi unaenda kupelekea kaladha fulani hivi kwenye ile bidhaa, na hii mara nyingi inatumika kwenye upande wa nyama au samaki, na unaweza ukakuta ikatumika na tekniki nyingine, mfano kwa kutumia kemikali. So unakuta mara nyingi zinatumika njia moja au mbili wakati unatumia njia ya smoking. So hizi ndo njia 10 za usindikaji, na kutokana na bidhaa njia tofauti tofauti zitatumika, na mara nyingi njia inaweza ikatumika peke yake au zikatumika njia mbili kutokana na bidhaa yako na uhai wa chakula chako unataka kiwe kwa cha muda gani. Mfano ukatumia labda njia ya kuchemsha na pamoja na ya kemikali, tunategemea ile bidhaa yako itakaa mrefu zaidi kuliko ungetumia njia mojawapo. So kutokana na bidhaa utachagua ni njia gani utataka kutumia. Video za hapo mbeleni nitazielezea hizi njia kiundani, jinsi zinavyofanyika na ni zinaweza zinatumika katika bidhaa gani na gani, na mifano tofauti tofauti tutadiscuss hapo mbeleni. So kwa leo nimalizie hapo. Kama uko interested na topics kama hizi, usisahau kusubscribe to our YouTube channel na kufollow Instagram page yetu Nebiha Academy ili uweze kupata update kila nitakapo upload video mpya. Na as always, afya yako ni kipaumbele chetu. Pitia.